Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.
Na hii ni sauti ya JUKTAMKIZ ya siku 16 dhidi ya kupinga vita udhalilishaji duniani GBV, sasa mpaka Disemba 10.
Bahati ambayo jumuiya zimebarikiwa ni kuunda kila kamati na katiba yake. Toka hapo nenda JUKTAMKIZ, utakutana na Ukhti Sada. Yupo kuifanya jumuiya kuwa ya kipekee. Karibu kwenye sauti ya JUKTAMKIZ inayopinga udhalilishaji duniani, na hii hutokea kila ifikapo Novemba ya tarehe 25, Disemba tarehe 10, na maanisha ni siku 16. Karibu kusikiliza sauti ya JUKTAMKIZ.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina tabibi qulubina Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Ndugu zangu mnaotufuatilia katika vipindi vyetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, jambo la udhalilishaji ambao ndilo lilitokusanya leo hapa kulielezea nikiwa mimi Ukhti Sada Muhammad Nasr na mwenzangu,
Ukhti Biubwa Ramadhan Said Sud.
na tupo kwa pamoja kulizungumzia swala zima la udhalilishaji ambalo kwa kweli udhalilishaji wa kijinsia ni haram, ni dhambi kubwa na ni uvunjaji wa haki za binadamu. Na tunaona hata dunia imeliona hili, tukiwa sasa tupo katika siku 16 za kupinga udhalilishaji wa kijinsia duniani, ambapo ilianzia tarehe 25 Novemba, ilikuwa ni National Days, mpaka leo bado tunaendelea, tukiwa leo kwenye tarehe 1 Disemba tunaendelea, hii itaendelea mpaka tarehe 10. Na sisi kama jumuiya ya kuimarisha taaluma na maadili ya Kiislamu, lakini pia ni viongozi, ni wanajamii, ni wanaharakati, tumeonelea ipo haja ya kukaa kwa pamoja katika siku hizi kulizungumzia swala zima la udhalilishaji. Kwa nini tufanye hivyo? Tunapaisha sauti zetu ili kuhakikisha kwamba tunapinga vikali udhalilishaji, lakini iwe ni sababu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuondoshea udhalilishaji ambao kwa zama hizi zetu umekithiri katika jamii. Si jambo la kuvumilika, si jambo la kulinyamazia, ni jambo la kukamatana kwa pamoja, tukainua sauti ya pamoja ili kupinga udhalilishaji, na isiwe kupinga tu, bali kutake action ili kuhakikisha kwamba jambo hili linaondoka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tukishirikiana pamoja kama alivyotuambia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, Allah atatusaidia katika hili.
Wala tafarraqu.
Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amezizungumzia aya nyingi sana ambazo kaonyesha kwamba mwanamke na mwanamme wako katika hadhi moja kinamna ya kipekee, si kwa yale ambayo tunaona kama alivyoambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaume kwamba arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake na sio viongozi kama tunavyofikiria tukenda katika mrengo mmoja tu watu wengine, lakini ni wasimamizi. Kwa maana hiyo hata mwanamke akiwa kiongozi pahala, basi wao ni wajibu wao kumsimamia na si wajibu wao kutafuta nafasi ya kumdhalilisha kama ambavyo wengine wanaitumia fursa hii kutudhalilishia rais wetu mpendwa wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, kumtoa katika mitandao kama vikaragosi, kusema maneno yaliyokuwa hayana maana, ingawaje mama yetu Mwenyezi Mungu amzidishie subra na kheri, anasema yeye ni kama chura kiziwi, lakini moyo una sehemu yake, bila shaka wataleta athari, na kama yeye pia akaona hivyo, basi sisi ambao ni wafuasi wake pia tutakuwa hatuoni, na si kitu kizuri, ni udhalilishaji. Kwa hivyo udhalilishaji si kitu ambacho kinatakiwa katika Uislamu, ni haram mutlaq kabisa kabisa, haikubaliki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman ya'mal min as-salihati min dhakarin au untha, yoyote atakayefanya wema ikiwa ni mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'min, sharti awe ni muumini tu, hali ya kuwa yeye ni muumini, faulaika yadkhuluna aljanna, basi hao wataingia peponi. Hakumbagua mwanamke na mwanamme, amal salihat tu zikitendeka na watu wakiwa waumini basi, wala yudhlamuna naqira, wala Mwenyezi Mungu hatomdhulumu mtu hata kwa kidogo, hatomdhulumu.
Lakini sisi tunachukua fursa hiyo kufanya kumdhalilisha mwenzako ni dhulma, unamdhulumu. Na Mtume sallam ametukataza kabisa katika mambo haya, anasema almuslim man salima almuslimun bilisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule wanayesalimika Waislamu wenzake kutokana na ulimi wake, lakini na mkono wake. Kwa hivyo huyo ndio Muislamu wa kweli. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anasema katika aya nyingine, man amila salihan min dhakarin au untha, yoyote atakayefanya wema ikiwa mwanamke au mwanamume, wa huwa mu'min, hali ya kuwa yeye ni mu'min, hilo ni sharti, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, Allah atamhuisha katika hii ardhi maisha mazuri, wala yajziannahum ajrahum wala najziyannahum ajrahum, na tutakuhakika tutawalipa ujira wao mwema yauma alqiyama, maisha mazuri utapata duniani, lakini na ujira mwema akhira, biahsani ma kanu ya'malun, kwa yale mazuri waliokuwa wakiyatenda. Utaona kuna wanawake wengine wanajitahidi katika kutenda mazuri na kufanya haya na haya ili kuhakikisha kwamba wanasaidia na wanatumia ile fursa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika Qur'ani, tukatazane mema na tukatazane mabaya na tuamrishane mema.
Mema.
Samahani, nimekosea katika usemaji, kukatazana mabaya na kuamrishana mema. Lakini utakuta mtu kama wewe unachukua nafasi hiyo tayari, unakuta kuna watu wengine huku wanaanza maneno na kudharaulika, kudhalilisha. Hivi ni vitu ambavyo havifai kabisa katika maadili yenyewe ya jamii yetu, lakini pia katika Uislamu. Kwa hivyo udhalilishaji ni kitu kibaya sana, ni kitu ambacho hakipendezi, lakini ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakichukia na ni kitu ambacho Allah atakwenda kuwalipa wale ambao wanafanya udhalilishaji. Baada ya maneno yangu hayo ya ufunguzi mafupi, ni mpishe mwenzangu Ukhti Biubwa awasalimie, kisha pia naye atuambie, hebu kwanza huu udhalilishaji tunapouzungumza kwa mujibu kwa mustakbali wa Uislamu ni kitu gani? Karibu Ukhti Biubwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala habibina Sayyid Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi wasikilizaji, alhamdulillah, leo tunamshukuru Allah kwa kutujalia kukutana na dada yangu Ukhti Sada katika hili swala zima la hizi siku za unyanyasaji. Kwa hiyo leo inshallah kama alivyosema tutazungumza, na mimi hapa nitazungumzia kidogo tu kwa sababu nisifuje, ameshaeleza nitaweka nyama. Kwanza ndugu mtizamaji ama ndugu msikilizaji, naomba ujifunze au uelewe nini maana unyanyasaji. Tunaposema unyanyasaji, udhalilishaji, nini maana yake?
Udhalilishaji.
Tunaposema udhalilishaji ama unyanyasaji wa kijinsia, udhalilishaji wa kijinsia ni neno moja, kwa sababu ni kitu ambacho ukifanyiwa mwanadamu as a human hutakipenda, kinakutia karaha, kinakuumiza. Kwa hiyo twende katika Uislamu. Haya ni yale mambo yote ambayo sheria ya Kiislamu yameyakataza asifanyiwe, aidha ni mwanamke au mwanamme ama mtoto ama mama. Kwa ufupi, hayapasi mtu kumfanyia mtu mwenzake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema sura ya pili aya ya 279, Allah anasema wala msidhulumiane nyinyi kwa nyinyi, la tudhlamu wala tudhlimu. Hapa kwa nini Allah akasema hivi? Kwa sababu hakika ya dhulma ni kitu ambacho hakifai. Unapomdhulumu mwenzako, kwa sababu kunyanyasa manake ni kudhulumu. Unaweza ukafikiri kwamba mimi hapa sijanyanyasa, nimedhulumu, lakini kwa sababu haya mambo yanakwenda sawa sawa. Usije ukaingia kwenye kudhulumu wala usije ukaingia kwenye kumdhulumu mtu yoyote, kwa sababu hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laisa bidhalami lilabid, yeye hadhulumu mtu, yeye mja wake, yeye hamdhalilishi mja wake, wala yeye hamfanyii mja wake kitu ambacho ni kibaya ambacho hakina maslahi na yeye. Kwa sababu tunapoingia katika suala zima la unyanyasaji wa kijinsia, kuna unyanyasaji wa mambo mingi sana Ukhti Sada, kama tutakao tutautizama.
Naam.
Subhanallah, tunaishi katika hii dunia as if unahisi unafanya jambo dogo, lakini kumbe katika mujtama ukalivuta katika picha ya Uislamu, nini Uislamu unafundisha? Hebu tuangalie wakati wa kabla kuja Uislamu, huyu mwanamke tumtizame kwenye upande wa wanawake. Kabla kuja Uislamu, huyu mwanamke alikuwa anatumika vipi katika jamii? Vipi alikuwa akinyanyaswa?
Kabisa.
Lakini alhamdulillah, mwanamke huyu baada ya kuja Uislamu umemuinua na ukamwangushia katika Qur'ani haki zake zile ambazo anatakiwa atumie.
Naam. Allah akaleta aya akisema
Akaleta aya ambazo zinamzungumzia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akagogoteza kuambia masahaba na kumwambia mwanamume, wewe ambaye unanisikiliza leo kwamba nini, Wafanyie wema wanawake, kaa nao vizuri wanawake, kwa sababu mwanamke ndio kiumbe ambaye ukimtengeneza vizuri atakutengenezea mtoto, atatengeneza nyumba kwa jumla, atatengeneza jamii kwa jumla. Lakini unapomporomosha huyu kiumbe, umeharibu katika malezi ya watoto wako, umeharibu jamii kwa pamoja. Tukiingia hapa Ukhti Sada kwenye suala la udhalilishaji, kuna mambo ambayo tunakaa kama sisi wazazi, kabla tujaingia kwa wanawake, nirudi nyuma kidogo. Kama wazazi, mimi mwanamke na wewe Ukhti Sada, kuna ule mtindo ambao tuna kawaida wazazi kufananiza watoto. Pengine una mtoto mmoja na miaka 8, mmoja 10, lakini mmoja Allah amemfunulia kipeo cha ufahamu, lakini huyu mwingine kidogo ufahamu wake ukawa mdogo. Pale unapotumia hii lugha Ukhti Sada ukamwambia, muangalie Fatma mwenzako hodari kama nini, anafahamu. We kila siku unapata zero tu skuli, husomi wewe, ufahamu we, ili swala
Kichwa maji.
bichwa maji Wewe hufahamu kama marehemu bibi yako, mtizame ile bichwa lake. Wewe hufahamu. Haya maneno Ukhti Sada tunapoyatumia hayaingia hapa katika hizi siku zetu ambazo tunazizungumza.
Yanaingia sana katika udhalilishaji, pale unamdhalilisha na kumshusha. Kwa sababu nini kudhalilisha? Ni kumvunjia mtu heshima yake. Kwa hivyo yule pengine ni kaka, yule mwingine ni mdogo, tayari umeshaanza kumvunjia heshima yake yule ndugu, hataweza kumheshimu tena huyu.
Ndio.
Au unamwambia maneno mengine yule, unamgomba pengine hata ule kaka kafanya makosa au dada kafanya makosa, lakini unakuja kumgomba mbele ya ndugu yake na kumwambia maneno mabaya.
Ndio.
Unafanya nini? Maanake unamsababishia huyu amdharau huyu dada yake, asimheshimu.
Asimheshimu.
Kwa hivyo tayari umeshafanya udhalilishaji. Ingawaje sisi ni wazazi, wajibu wetu kuwafunza watoto, lakini tunatakiwa tutazame wakati mwingine namna gani tunaweza kuwafanyia ikramu wale watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza ndani ya hadithi zake, kasema kwamba mkubwa amheshimu mdogo na mwisho asema si katika sisi yule ambaye hamheshimu ndugu yake, sawa, yule ambaye hamheshimu mkubwa wake wala hamfanyii huruma ndugu yake, sawa.
Allahumma salli ala mdogo.
Si katika sisi, si katika sisi, maanake si Muislamu huyo ambaye hamheshimu mkubwa wake wala yule mkubwa hamfanyii huruma ndugu yake.
Mdogo wake.
Hiyo ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, naam, sawa salimani.
Kwa maana hiyo kumvunjia mtu heshima ni kumdhalilisha. Kwa hivyo wewe mzazi, kwa kuwa mtoto hana neno, lakini wewe kutumia nafasi kwa ajili ya ndugu zake ukasema maneno ambayo ye mwenyewe pia atajisikia vibaya, tayari umeshamdhalilisha, imevunjika ile heshima yake. Tunatakiwa wazazi tutumie hikma katika kuwagomba watoto, na saa nyingine tuwaite peke yao, tuseme jambo la pamoja kwa pamoja, lakini yeye kama tuna jambo maalum la kumwambia yeye, basi tumwite peke yake, tuzungumze naye, itawajenga watoto wao wenyewe waweze kuheshimiana na kuhurumiana. Lakini hawa hawa ndugu kwa ndugu, utakuta kaka au dada anamwambia ndugu yake maneno mabaya, anamdhalilisha pengine mbele za watu, lakini kumbe kuna jambo baya sana analifanya, anamjenga huyu ndugu yake kutokumheshimu kama alivyomdhalilisha. Alafu akija akivunja heshima atasema ndugu yangu hana adabu, lakini kumbe yale kamsababishia, kwa sababu tunaambiwa la dharara wala dhirara.
Dhirara.
Wewe usimdhuru mtu wala usisababishe mwingine kukudhuru. Kwa hivyo sisi tunaleta asbabu za kufanya wengine watudhuru, alafu tutakuja kusema maneno mengine. Kwa hivyo haya inaingia sana katika mujtama
Alhamdulillah. Wallahi ndugu msikilizaji, nafikiri nilikuwa nataka Ukhti Sada aelezee hichi kitu ili nikufahamishe. Kwa hiyo hapa tulipozungumza, tunapoingia kwenye suala la udhalilishaji, unaingia suala iwe udhalilishaji unafanywa kimwili, sawa, uwe udhalilishaji utaufanya kihisia, uwe udhalilishaji utaufanya kijinsia ama kimaneno. Hii yote tunaiweka katika parts ya udhalilishaji ambao katika misingi yetu ya dini yetu ya Kiislamu hauruhusiwi. Kwa hiyo tunajifunza kwamba haya, ikiwa utatumia utamdhalilisha kiumbe yule kwa njia ya ngono, umemdhalilisha kisaikolojia, kwa sababu hawa makaka hapa, huyu kaka amedogoshwa na amevunjiwa heshima yake chini ya ndugu zake, maana yake umemdhalilisha kihisia. Kwa hiyo kisaikolojia, maana yake moja kwa moja mtoto yule unamvunja ile mindset yake, anakuwa hajiamini, confidence.
kisaikolojia.
Anajua mimi bora hata nisisome, maana hata nikisoma mama ashaniona mimi sipasi tu, bora nikafanye mambo yalikuwa hayana maana. Kwa hiyo tunawaharibu watoto without knowing it, bila ya kujua kwamba maneno ambayo tunatumia kwa ajili ya watoto wetu yanawavunja moyo na yanawaharibu kisaikolojia na yanawakatisha tamaa kabisa. Kwa sababu elewa kwamba mama ambaye unanisikiliza ama mzazi unanisikiliza yoyote, Maneno unayozungumza wewe kwa mtoto wako yanamuharibu kuliko maneno ambayo atazungumza mtu wa nje.
Tumezoea kupata hotuba kadhaa wa kadhaa kutoka jumuiya kadhaa wa kadhaa, lakini kwa JUKTAMKIZ tumeitazama hotuba ya leo kwa staili yake. Unakosaje kuangalia mwendelezo? Twenzetu.
Na hii ni sauti ya JUKTAMKIZ ya siku 16 dhidi ya kupinga vita dhalilishaji duniani GBV, sasa mpaka Disemba 10.
Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.